Na mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao mpaka muda huu wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuwasikie maoni yao juu ya mchezo huu ambao unaenda kupigwa muda sio mrefu kutokea sasa. Eh bwana brother, mambo yako?
Poa.
Tupo vizuri?
Vizuri.
Tupo poa?
Poa.
Naona Clatous Chota Chama umemchora.
Si unajua kama kawaida yetu lazima leo atupie goli mbili huyu.
Lazima tupige goli mbili.
Yani sisi hatuna papara.
Mbona inaonekana kama hali yenu hivi imechanganyikiwa changanyikiwa baada ya mtani kukupa zile tano?
Hamna, si unaona jana wenyewe walichokifanya jana, wamekufa tatu. Akili za wenyewe zishapaga kama za kwetu sisi. Sisi tunaenda kuzirekebisha. Si unaona leo wenyewe mashabiki sio wengi kwa sababu gani tulifungwa. Kwa hichi tukienda kushinda utaona game inakuja mashabiki wanajaa. Mimi hichi kitu najua uhakika leo nashinda goli tatu.
Goli tatu.
Goli tatu.
Nani anakupa jeuri ya kusema hivyo?
Kwa sababu moja, mbele pale kuna striker wangu Gianni Otos Baleke. Baleke mimi namjua kwa kocha huyo alikuja kwa hichi kikosi kilichopangwa kwa golikipa, hata golikipa yetu. Lazima tutatusua.
Lazima mtatusua.
Tutatusua.
Mara ya mwisho kucheza na ASEC Mimosas mlikuwa nchini Ivory Coast, waliwachapa kama sikosei ni bao 3. Leo tena wanakuja katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hicho kitu hakiwezekani. Kutufunga hapa nyumbani ni nyumbani tu.
Nyumbani nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Wewe utashangaa leo nakufa goli tatu. Si unaona kama oloya tu. Waliamini, hawajaamini.
Hawajaamini.
Yaani saba wiki nzima tumehapa.
7.
Tena zile ofa ingebidi wakae hapa. Tungewalipia si hoteli wiki nzima. Sema ndio hivyo amewahi kuondoka. Wana wanatujua. Wale walikuwa wanakujua, wanajua sio nini wanakuja kutufunga. Cha ajabu wamekutana goli saba. Hata wenyewe wanajua sio wanakuja kutufunga. Angalia maajabu. Yaani mpira dakika 90 ni kitendo cha muda, ni swala la muda. Alafu utashuhudia.
Wachezaji wako ni kama wanajitafuta tafuta hivi, bado hawajajipata katika ile hali yao ambao watu wameizoea, paki na Miquissone yao, namba zao bado. Leo unategemea lolote kutoka kwao?
Leo nategemea kwa sababu gani? Kocha kakaa nao, kawabadilisha mawazo, wasikumbuke kilichopita. Kocha akawaambia wawe na amani kubwa kwenye huu mchezo na waamini wanashinda. Watoe ile hofu ya kufungwa. Na ndio maana unachoona kocha huyu kocha alikuja akawapa kwanza fiti moja kuambieni amini unachoenda kukifanya. Usifanye kitu ambacho kiamini. Yaani wewe amini kuwa wewe pale unaenda kushinda. Kwa sababu gani? Hapa ni nyumbani sio ugenini. Si unaona hata Al Ahly tulivyomfanya. Walijua atakuja tunasuluhu nao, walijua wanatufunga. Wamekuja kushangani tumesuluhu. Na sisi wenyewe tumetoka kanuni tu. Sio kwamba tumefungwa magoli, ni kikanuni tu.
Sheria.
Sheria, yani wana bahati sana.
Grupu mnaliongoza leo?
Leo lazima tutaliongoza. Yaani leo wewe ngoja uone leo. Wewe unaona swala, yani ndio nakwambia ni swala la muda tu. Wewe check shia.
Swala la muda.
Yaani wewe angalia tu.
Neno lako moja kwa shabiki ambaye yupo nyumbani bado ana kihofu, shabiki mwenzako wa Simba anajivutavuta, niende nisiende.
Mimi ninachoshauri waje kuwapa hamasa timu, kwa sababu timu mchezaji ukimpa hamasa akiona watu wamekuja, yeye mwenyewe mule ndani atafanya kitu kizuri. Yaani lazima mchezaji atapata confidence kutoka kwa mashabiki. Kwanza mashabiki waje ili wawape morali, ili mchezaji aone kuwa na mimi sipo peke yangu uwanjani, nipo na mashabiki wa timu yangu. Ni hilo tu.
Nani akilini kwangu anakujia leo anaingia kambani leo?
Leo yani leo si kama nilivyomwandika hapa, si unamuona? Leo lazima Chama aingie kambani chuma moja, Baleke moja, Kibu moja. Yaani ni tatu tu. Tatu vidole hivi vitatu. Alafu hiyo tunawapa kwa ajili mpaka Jumanne ondoke kwao.
Au sio? Shukrani sana.
Haya bwana.
Na mtazamaji, kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa nimekutana na shabiki wa mnyama kama unavyoweza kumuona mamangu amependeza, amepoa yani kwa kifupi. Na yeye amejitokeza kuja kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mama, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa mamangu.
Kwema.
Tupo vizuri. Mbona kinyonge?
Ah, kinyonge hiyo vipi babu? Tuna jambo letu.
Yaani naona kama vile umepoa poa sana.
Ah, hamna, sijapoa na nini?
Mna jambo lenu?
Tuna jambo letu.
Lipi lo?
Kwani hujui?
Najua lakini kama vile
Ukishasikia kimataifa, ujue Simba wana jambo lao.
Kipi kinakupa jeuri ya kusema hivyo mamangu? Mtani kakuharibu kisaikolojia unajua?
Ah, wapi? Ah, wapi?
Mtani haja kutoka kwenye mchezo.
Yaani hajanitoa hata kidogo. Yaani ndo kwanza amenipa yani niwe, yani amenirudishia yani ujasiri eh.
Morali ile.
Yaani niwe na hasira leo.
Leo Aseke anakufa ngapi?
Yaani tumemkosa kosa tatu.
Namkosa kosa tatu. Nani wanaingia kambani?
Baleke, Moses, Kibu.
Mwingine? Mwingine? Kibu. Mamangu umemaliza hapo.
Nimemaliza.
Mtani jana kafa.
Yaani wewe acha mpaka usiku wa manane.
Paka.
Usiku wa manane.
Mama anakufa.
Yaani mpaka usiku wa manane tulifanya shughuli usiku wa manane.
Kameramani wangu anafurahi unajua kusema usiku wa manane.
Yaani mpaka usiku wa manane.
Au sio?
Mpaka usiku wa manane. Usiku wa manane.
Kila la heri mamangu.
Asante.